Woza woza, rada ni which mbogi true.
Ni Tuesday ingine maridadi na hapa Shujaaz TV tuko on.
Mi nitakuwa kadere wenyu hatari Sanchez Mali.
Na mi ni donda wenu kwenye mic Selina Ote.
Na kama siku ni maridadi, si pia episode ni maridadi zaidi. Tumewapangia story motomoto na lineup ya leo mtafurahi.
Alo, wale wa WhatsApp unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code hapa.
Wale wa simu ya katulituli hatujawasahau, SMS namba ni 20308 na socials bado kama kawa ni Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya. Kumbuka hashtag ni tuko on.
Si tuingie kwa hii episode tuone.
Ushasema.
Mama kwa critical condition. Naomba akuwe fiti soon. Toto usijali. Mama anasemanga aje?
Tukue strong. Lakini boy, naogopa.
Uko na big bro. Niko hapa for you. Wa wa wa. Mtu akiwa hapa anafanyangaje? Ah! Hiyo do ikuwe iende hivyo. Na nilisema nitaacha kubet juu ufala kama ya kupoteza do.
Boy, nakushow nimekuwa nikipata kismati ya madem tangu karoa nitoke.
Man like.
Sasa wanajileta kujileta. Unakumbuka ule dem alikuwa amejam juu nilikula beshte yake?
Ulinichapia kweli?
Acha sasa nikushow.
Msee wewe ni ngori, lakini kwani uingizi? Bado kukulana hivyo kimangoto ni riski.
Ai, mimi kasonde inipati.
Msee wewe ni fala. Kwani wewe ni kisiagi? Hizo CD zote?
Fomi inaweza jipa anytime. Mtu anatakanga kukuwa amejipin kila time.
Si heri hata walenje ikuwe na do side moja na ujaze CD hiyo ingine.
Acha kwanza nikaekelee kabet, nikiomoka tutaona kama utaendelea kubonga hivi.
Kuomoka sasa. Unaona ukiomoka na beti? Inaweza kuwa ni nani sahi? Aida. Hey, chill. Chill. Unadu?
Boy, sina kudai.
Acha kwanza tubonge hii story.
Gosh, kwani siko attractive?
Si hivyo. Aida. Aida.
Unataka kusema betting imeshika hadi Karoa katoka man like.
Manze, na tangu DJ B aanze kubet anachoma tu hadi kwa mapenzi.
Nategea kuona kutakuwaje next.
Ukidai kuchapiana na DJ B, drop DM pale Facebook na Instagram @DJBoyie.
Kuna mbogi fulani wanachapiana, si tuende tuwasikie.
Twende nalo.
Wagwan wagwizi my guys, mko poa?
Tuko fiti.
So, there's a bro here amesend a message. Ananiambiaje? Niaje bro, help me out. I have the worst betting addiction. Yeah? I'm losing a lot and I can't just stop. I've sold some of house items to bet, mpaka nimekopa ni bet. What should I do to stop this? It's eating him up. So nyinyi mnaonaje?
Me personally, bro, I've tried betting before, like nishaijaribu. 'Cause lakini nilikam kurealize like I'm just losing a lot of money at the end, bro. Like na keep, like let's say na place bet, but most of the time ka zote zinauma nje. Like at the end of nabaki nime like hadi hiyo pesa nilieka like sirudishi, unaona?
Imeenda loss.
So I was like, hey, hii stuff nika I work, unaona? So nikaona tu, hey, betting is not for me.
Alafu pia kuna boy tulikuwa tunasoma na yeye. Sa huyo alibet ikakuwa a thing, alikuwa anacheza pool nini nini blah blah blah, ikakuwa a big thing. So ikafika hii point aliuzanga simu akabet, akalose hiyo do. Akauza lapi akabet, akauza akalose hiyo do. Sasa akachukua school fee, juu alikuwa zile za siwezi kosa simu na nikose lapi, unacheki? So yake ilifika point ika get critical, like he had like some mental
Kuna issues.
Yeah, mental issues because alikuwa anashangaa atarudiaje home ambie mzazi fee, arudi amwambie lapi, amwambie simu, like you have nothing.
Laptop. Simu.
So ilibidi tumeanza tu kumchangia because ilikuwa inabidi amesurvive nini, and then we just started like showing him other ways of making money as a student because definitely betting wasn't working for him.
Yeah, so tukaanza kumcreatisha business opportunities, vitu kidogo kidogo zenye anaweza invest with some small small monies. And yeah, over time he's been doing better.
Catching up.
Yeah.
Me as a victim, I've betted before. Juu sikuwa na do, na nilikuwa na need do, na sikuwa najua penye nitatoa pesa. But over time, ni addictive. Unaanzaga tu, I'm just playing this for fun. For fun.
Inaingia na
Mi nasema, for fun, acha mi nijaribu pia mimi kama watu wengine. What we should tell him ni ask for that help.
she needs
Shame ni mentality.
Yeah.
Shame is a mentality. Ask for that help. Ni heri useme nilijaribu na wenyewe watu wakakosa wenyewe kunisaidia ile sikuwa na alternative ndio maana.
Than not doing it.
Lakini ukikaa inakuwa ujisaidii.
I think history ya betting ina affect wengi, ama wewe unaonaje, Sanchez?
Si uongo Selina, hao machampeo wanasema betting ni addictive mbaya na shame ni mentality.
Kama una go through addiction yoyote, usiogope ku ask for help. Unaweza tuma SMS kwa 20308.
Ama unaweza sema nami on 0758919709 tukuplug na usaidizi. But sahi kuna champe fulani anaitwa Johnny, anatupea story yake ajab.
Jina langu ni John Odipo. Tuko Ukwala, in Siaya County. Kwangu mimi, naeza jidescribe kama a brilliant boy. Mimi ni mtu napenda kusocialize na watu. Kila mahali nikifika, niko very social. Mimi niko na talent ya kucheza basketball ya kwanza. Then napenda virtual gaming. Kwa simu napenda PUBG, Call of Duty na eFootball. Sana sana na Trackers of Europe 3. Life kwangu imekuwa smooth, no much challenges until I stepped at 18. Ukitaka kuchungwa challenges ya kwanza ni decision making. Ukimake decision, jua kuna negative na kuna positive. So at most for us youth ama 18 and above, we make decision ku please the others, but we don't look at the negativity yao. Challenge ya pili ni fighting addictions. Addiction yangu ilianza hapo penye nilikuwa introduced to a group of people who were also gaming. Shida iliingilia hapo penye nilianza kuona results zangu zinadidimia. Then at most time, kama siko kwa PS, nilikuwa na game kwa simu. So unapata nilikuwa naeka simu silent ama naeka simu airplane mode so that mtu asinipate. Unapata at most time my dad used to call me at night. So sikuwa na pick up calls ama ananipata nikiwa mteja. Akaanza kukua concerned, ndio akaanza kufuatilia my education story, akapata I'm doing poorly. Then everything just had to come up. Nikaanza kujua this gaming thing is consuming me. Now, na najaribu kurudisha my gaming desire chini. Niliuza hadi hiyo PS5 yangu juu nilijua nikikaa nayo ni kitu itakuwa naendelea. So utapata most of these addictions inakuanga privately. Unapata ako addicted to something private. So utapata kama nimesema if I was into betting, nimepata heartbreak. Nitasema ili nifanye huyu msichana feel vibaya, nitachukua hii pesa niekelee, ni win hata kama ni 100K, ndio aone niko successful so that atamani kurudi. If you are struggling with an addiction, there are many alternatives unaweza tumia. Number one, speak it out. Unaweza tafuta a bigger person ama someone who is in authority akusaidie, ama unaweza pia ambia mzazi, kama mzazi ako too much harsh to you, unaweza speak out to just friends. Wale wenye unajua wananyamazianga siri na wanaweza kusaidia kusort out. So my big dream is becoming an engineer, level 1 engineer. Nasomea engineering, civil engineering. Nataka kwenda kufanya masters yangu in China. Pia mi niweze kujenga those big, big bridges and mega project. Nikuje ni change Kenya ama Africa as a whole. That's my big dream.
Wagwan Mashujaaz, bado tuko on.
Jontes amesema usimake decision kuplease mtu yoyote, na decision yoyote una make iko na impact.
Cha muhimu ni kujibonga. Ukidai kuwatch story kama hizi ama utuchapie yako, tuko Facebook @ShujaazKenya na bado tuko pale Instagram @ShujaazKE. Weka mtu bonge. Masani ya kufunguka roho na Auntie E na Uncle Sasino.
Shujaaz, karibuni tena. It's really good to have you. Ni Mr. Sino na tuko hapa na maswali kama kawaida.
Na mimi ni Auntie E.
So swali ambayo ninaenda kusoma hapa ni: nimeshindwa kuacha kunyonga, nitafanya nini ili niache? I think hii ni swali ya self awareness mwenda sana. So umefanya poa kuweza kuangalia na uweze kujua enyewe hii sasa inakuwa problem.
Poa.
So kama imekuwa problem, sasa nitafanya nini? Angalia hii kunyonga mtu anafanyanga wapi? So ni nini inakuwaga inani lead to hii place? So tunaziitaga triggers. So kama kuna places zenye ukikua ndio inafanyika, kama kuna vitu zenye ukiona ndio inafanyika, hizo vitu unaanza kutoa so that kusikuwe na kitu yote yenye inakulead hapo tena. The other thing unaweza fanya ni hizi time zenye unaifanyanga ijaze na vitu zingine, si ndio? Because hii ni kama tu addiction yoyote ingine that you begin to find other things zenye unaweza jaza hiyo time. Soma kitabu, enda out ucheze sports so that ukuwe mbali na hiyo kitu yenye inaweza kuwa inakuletea noma. But bado ni sawa kuweza kupata mtu na uongee na yeye, whether ni for sake ya accountability, uambie beshe yako, "Hey, manze, mimi niko na hii noma, manze nisaidie," ama utafute counselor na muweze kutembea na yeye aweze kukusaidia vile ya kumake better tools za kuweza ku overcome.
Ni ukweli sana. I hope Uncle Sasino amekusaidia na nita move on to the next question.
Yeah.
Kama Charlie, ni vitu gani unaweza mbuyia manzi wako mwenye unapenda? Oh.
Yeah.
Na machali wa sweet sana hapa nje.
Lovey dovey. Yes.
Nitakwambia one thing, una spending time sana na huyu mreshi. Sa ile anaongea, sa ile mnayap na yeye. Si unasikianga hapa na pale, nakwambia napenda hii, oh, mi hupenda kuwatch ma movies, ama hey, by the way, mi hupenda flowers. Waresh huongea. So ukiwa keen, utasikia na utaweza kushikanisha vitu unaweza mnunulia. Secondly, unaweza chapiana na mabeshte wake. Uwaulize, umresh ni nini anapenda? Ni nini naweza mbuyia yenye ata appreciate, si ndio? Lakini wacha niweke disclaimer hapo. Kama hauna uwezo, kuna vitu huwezi fanya. Ufanye only what you are able to do. Kwa sababu hii pressure ya kufurahisha mresh pia na gifts na nini, saa zingine ina lead wase wengine kwa crime na ina lead ku make irresponsible decisions. Make sure pia ukigift mresh wako, which ni kitu poa, just ensure that unaifanya within your abilities and within your limits. Dem ata appreciate hiyo. Usikuwe na pressure mingi beyond yenye uwezani nayo. Unaweza ingia mtego kubwa, lakini options za kumbuyia vitu ziko mingi sana. Chunguza tu.
Yeah, love bila pressure.
Love bila pressure.
Sawa sawa. So tuendeleeni kututumia hizo ma messages. 20308 ndio namba ya kutuma message, na hii message ni absolutely free.
Free.
So ukizituma si tutapokea na tutakuwa hapa tena kujibu maswali.
Right. See you guys next week.
Bye.
Mashujaaz, kumbukeni ukitaka kufunguka roho, socials bado ziko on, na kama uko na maswali zina kuaffect kama youth,
Unaweza sema na mi on 0758 919709.
ama unaweza scan hii QR code hapa.
Nakwambia episode ya leo ni maridadi. Na sasa tunafika kwa kina Michelle, tusikie story yake tamu.
Sana.
Jina langu ni Michelle Akoth na tuko mtaa wa Bondeni. Mimi ni mwenye niko na roho safi, caring tuseme, na hardworking na supermom. Maisha yangu nikiwa mtoi, it was a sad one juu wazazi wangu wote waliseparate. So nilikuwa naishi na mom, narudi naishi na dad, so hata hao wenyewe hawakuwa wanaelewana penye naweza kaa, so both hawakuwa wananitaka. Ni venye unajua ukienda kwa mom, mom anakuambia enda kwa babako. Ukienda naye kwa babako, mom naye anakuambia Na huko kwingine. So mi nikaona ni kama hakukuwa ananitaka. Ilikuwa hapo between venye nilimaliza class 8, so both wakupata, tuseme hakuna mwenye alicare kunipeleka secondary. So nilikuwa na company ya mabeshte zangu, so hivyo ndo nilikuja tunalala huku hivi hivi, tukakuja tukajikuta tuko kwa drugs. Most of the time tuko tunashindaga huku kwa klabu, tunakunywa, tunaenda hata tunastukia tumelala kwa vibanda. So hiyo dawa yenye nilikuwa natumia ya kwanza ilikuwa Cosmos, ndo nilitumia ya kwanza. Ilikuwa inanifanya napata ujasiri, yani naona hakuna mtu mwenye ananieza kama mimi. Then nilikuwa hata nikimeza, hata mtu akinigonga si feel anything, yani tu niko sawa. Penye niliona hizo dawa zinipeleki vizuri, it was a time my dad aliniita. Tuseme nilimtusi, nikamjibisha vibaya, na ni venye sikufurahia venye nilirudi normal, sikufurahia. Juu sijai fikiria hata kama although kuna misunderstanding, sijai fikiria kitu yenye naweza mfanyia kama hiyo. So hiyo kitu iliniuma. Mi after hiyo sikufikiria kama naweza acha, ni venye tu nilipata ball. Hapo ndo niliona, so venye nishapata mtoi na mwenye ball ashaniruka, amesema si yake, so nafaa ni make up, nijue venye nitajisimamia, nafaa ninunue nguo za mtoi, nafaa nijue juu circumstance yenye iko home, siwezi rudi tena kwa mamangu, so inafaa nitafute do nikomboe hao, ninunue vitu mob. So nikaona hii heri saa hii juu venye nishashika ball, acha nikuwe mtu mzima. Unaona venye nilikuwa naenda clinic, hapo ndio ilinisaidia, nilikuwa napata counseling, encouragement, na kuna huo au wenye wanafanyanga hapo OC au manasi walikuwa wananifuatililia. Unajua hata most of the, yani tuseme wanaume wengi, mtu anaweza kupea hata kama ni ka 50 juu anajua uko na haja nayo, as long as yeye amefanya kenye alikuwa anataka. Safari ya kuwa mom, yani tuseme inanipea hope nikiona watoto wangu, naona encouragement yenye wananipea daily. Yani hiyo ndo the best thing ever kuliko hata venye nilikuwa natumia drugs. Drugs zisaidii mtu sahi. Drugs ni za kuharibu mtu na haziwezi kupeleka mahali. Kama ni advice, mi naweza sema aje, sahi from now, mtu anafaa, mtu yoyote mwenye anatumia drugs, drugs haijengi mahali, inaharibu. The more sahi unaweza kuta unatumia drugs, health yako imeharibika, unakaa kama zombie. Juu most of the time wengine wanakaa zombie, umenona uso, hata mtu anakuangalia hivi hukai mtu. So drugs si poa, inafaa tuwache sisi wote.
Michelle ameguza riba important sana.
Drugs inaharibu. Na kama uko na addiction yoyote, kuwa free kujibonga upate usaidizi.
Na kama pia haujui mahali pa kuanzia, unaweza sema na mi on 0758919709 ama unaweza scan hii QR code.
Saima jamaa, mic iko kwa streets.
Beshte yangu akikuja aniambia ako addicted, kitu ya kwanza ni kumsikiza, na nikipata kama ako addicted na kitu kama drugs, kitu kama pombe, bangi, kitu naweza mwambia mtu akiwa addicted ni ngumu sana kumwambia ache once. So you just tell her or him at least atake once ama twice, pole pole until amanage, sababu si rahisi mtu akipata ako addicted.
Nikipata beshte yangu amekuwa addicted to maybe drugs, vitu ka alcohol, fornication, masturbation. Kitu ya kwanza naeza fanya na if ako around the school institution, kuna kuanga na ofisi ya guiding and counseling, nampeleka huko ndo aweze kupata usaidizi.
Naweza salimia my partner and my kids, two kids, Prince and Axel, and also my mom and dad.
Ningependa kusalimia James, my friend, Deno and Shadrack na Ramsa office. Nawapenda sana.
Hii episode imekuwa fiti sana. Tumecheki magaldem wa power wakizoza kwa mboka tofauti tofauti.
Nakwambia pale kwa streets energy imekuwa genje kuruka. Na tukifunga hii episode, kumbuka kama uko na shida ama ngori yoyote, tuko pale WhatsApp. Unaweza sema nami on 0758919709 ama unaweza skani QR code.
Pia ukidai story kama hizi ama kutuchapia yako, tupate pale Facebook @Shujaaz Kenya na Instagram @ShujaazKE.
Na bado tunadai kujua kama show imekubamba. Unaweza tuchapia pale SMS on 20308 na mkumbuke SMS ni free.
Machampes, kumbuka kukarada kila Tuesday for more fun episodes. Nimekuwa kadere wako wa Power Sanchez Male.
Na ni mimi msupa wenu kwenye mic Selina Ote.
Till next time majamaa, ukuwe home ama daro.
Shujaaz tuko on.